Kinara wa DCP Rigathi Gachagua ameshutumu hatua ya Rais William Ruto ya kuanzisha upya vita dhidi ya dawa za kulevya nchini, akisema rais mwenyewe alikatiza vita hivyo alipobanduliwa mamlakani kama naibu wa rais.
Kwa mambo ya pombe na dawa za kulevya, kila mtu hapa anajua, nikiwa ofisi kama deputy president nilipigana na pombe nikamaliza. Kweli ama uongo? Huyu Kasongo akashikana na Soprano na PS anaitwa Raymond, wakasabotage that program. And that program was very simple. Ilikuwa ni kuweka hakikisha ile masaa ya kunywa pombe from 5 to 11 tukaweka. Number 2, tukafunga factory zote zilikuwa zinatengeneza pombe ya kuua watu, na ndio tukamaliza ulevi. 70% we were successful. Akakuja akasambaratisha that program. On top of that, akaenda kwa baraza la mawaziri akateua mawaziri wawili ambaye wanajulikana wanauza dawa za kulevya. Sasa tunakuuliza William Ruto, kama ulisabotage ile program ya kupigana na madawa za kulevya na kupigana na pombe ya Rigathi Gachagua, how can Kenyans trust you that you are genuine? Number 2, nimeona jana ukisema ati watu ya cocaine watafungwa maisha, sijui wale ambaye wanabeba pombe watafanywa. Before ulete hiyo maneno, kama uko serious, those two ministers who are in your cabinet, kwanza futa hao kazi, then we know you are serious mambo ya kupigana na madawa, because I don't think you are serious. Hata polisi wanacheka, wanasema sasa hii maneno tunaambiwa tufanye kama cabinet, wenye kuuza madawa ya kulevya wanaketi na rais kwa cabinet, sisi tutapigana nayo namna gani? Na tangu hao mawaziri wawili wamerudi, wamekuwa mawaziri, moja ni ya hapa Central, mwingine ni ya Pwani, ndio madawa imeongezeka. So kama wewe William Ruto you are serious kwa hii maneno ya kupigana na drug abuse, kumaliza mambo ya pombe, first sack the two drug barons who sit in your cabinet. Then we can now start having a conversation that you are genuine and there is something that you can do, although we doubt, because that program had started, you sabotaged it. Huyu Kasongo amekwama, amefika mwisho, amekataliwa Kisii, amekataliwa Western, amekataliwa Pwani, amekataliwa Nairobi. Hapa mlima ndio balaa zaidi, Nairobi, kila pahali amekwama. Sasa anaona ile watu yake ya Wakalenjin watatoroka na Wasomali pale kidogo, na ile watu wanampatia pesa. Sasa anafanya opinion poll ya uongo, ati ndiye anaongoza. Nyinyi mumezunguka Kenya, huyu Kasongo kuna pahali anaongoza? Anaweka opinion poll ya chama chetu cha DCP ambaye ndio chama iko na umaarufu katika Kenya. Sisi ndio tunaongoza Kenya 28%. Anasema ati sisi tuko na 5%. Sisi tumeenda nominate, tumeenda uchaguzi, tumeshinda kiti Narok. Chama mpya ya mwezi 6 Narok tumeshinda kiti. Tumekuja Nairobi Kariobangi tumeshinda kiti. Tumeenda Kakamega tumeshinda kiti. Huyu Kasongo anatengeneza opinion poll. UDA ndio iko 5%, DCP iko 28, anapindua. Anapindua. Nataka kuambia watu wetu, those are fake opinion polls. Au watu ya Infotrack. For many years walisema Raila atashinda. Aliwahi shinda? Iko ingine inaitwa Tifa. These are fake opinion polls ambayo imewekwa na Kasongo. Na mimi nashindwa wanapigia nani simu? Walipigia nyinyi simu? Walikuja kumuuliza? They are fake things inafanywa kwa kompyuta. Ndio Kasongo watu wake wale wa nyumbani ya Rift Valley wasiogope watoroke, na wale wanampatia pesa wafanye biashara. Wakiona ako chini sasa hizo wanaweka opinion polls to cheat the few people he is having. Ignore those opinion polls. DCP is the most popular party in the country na imeonyesha wakati ya by election. Tuendelee kutengeneza chama yetu. Mambo ya masomo. Huyu mtu in 3 years, unajua nasikia akisema ati mtu angaliwe track record yake. Mwai Kibaki alichaguliwa 2002 akatutengenezea free primary education. Uhuru Kenyatta akakuja 2013, day secondary school ikakuwa ni free. In 3 years Ruto ameharibu hiyo yote. Tunaongea leo.
Pesa ya capitation ya last year mashule haikupata. Mashule yote iko na madeni. Maprincipal wamezima simu kwa sababu ya kusumbuliwa na suppliers. Tunaenda hii January hakuna pesa ya capitation. Minister anasema iko, Kasongo anasema iko. Kama hajapeana ya last year, ni ya mwaka huu atapeana. Tena hii ni serikali confused. Ile watoto wamemaliza grade 9. Vijana amepita. Anakuwa admitted shule ya day, yeye anatoka hapa Kiambu. Anawekwa day school Kericho. Mtoto mwingine msichana amealikwa shule ya vijana. This is a totally confused government because the fish rots from the head. Huyu Kasongo is a confused person kwa sababu hakuna kazi anafanya, kazi yake ni kufanya deals na kutafuta pesa. Sasa hapa kwetu shule zetu Alliance, Mangu, wapi, watoto wetu hapa wamepelekwa shule iko chini na marks yao iko juu. Watu wengine wameletwa kwa mashule zetu hapa. There is total confusion kwa mambo ya shule. Parents do not know what to do. Alafu Kasongo anasema ati anataka kutupeleka Singapore. Sasa wewe Kasongo, kabla utupeleke Singapore, si ulipe pesa ya shule? Kabla utupeleke Singapore, si ulipe pending bills? Sasa hii Singapore ulisema watoto wapigwe risasi kwa mguu, hii ni Singapore gani? Mundu ucio akwenda guthekererwo na ngwiciria twauga ndaria take njuge nĩ ngũmũtwara Singapore rĩ, mutheke ndagĩka ta 3. Wakenya wenzangu, nataka nipeleke nyinyi Singapore. Si Wakenya twende Singapore? Hala? Wakenya, mimi niko na plan, na ile plan niko nayo ni ya kutoa Kenya third world nipeleke first world ikuwe kama Singapore. Uguo niguo turenda gathekagĩre. Hii mtu anatubeba ufala. It's a lie. Na tunakuambia William Ruto tukiwa hapa mlimani. Watu ya mlima wanakuambia hapa Kiambu, kabla utupeleke Singapore, kwanza malizana na mambo ya bottom up. Ulisema utatuweka pesa kwa mfuko. Ile kidogo tulikuwa nayo ukatoa. Kwanza rudisha ile ulitoa kwa mfuko before utuambie mambo ya Singapore. Si ndio? Ulikuja ukakuta masomo ya Kibaki inafanya kazi ukaharibu. Tengeneza masomo ndio utupeleke Singapore. Ulikuja ukakuta NHIF inafanya kazi ukatoa ukalete mnyama anaitwa SHA. Ondoa hiyo mnyama urudishe NHIF ndio utuambie mambo ya Singapore. We are not fools. It is true you are mistaking us to be fools because you cheated us. Ni kweli ulitudanganya, kwa hivyo unaona sisi ni wajinga. What you don't know, tumeerevuka. Tumekujua. Tunakuonea 18. Don't tell us that Singapore nonsense. First deal with the bottom up. Hilo ni tuahidi. Kabla ukuje hapa kutudanganya vile utudanganya. Si ndio?